Maskini kijana huyu hakujua kama siku yake ya kurejea kwa muumba wake imewadia. Kabla ya kukumbwa na ajali hii, kijana huyu aliyefahamika kwa jina la Shabani Julius alikuwa pamoja na vijana wenzie katika maeneo haya ya Lupa Daraja yopo wilayani Chunya mkoani Mbeya, kama ilivyo desturi yao, wakijitafutia mkate wa kila siku. Baada ya kazi kubwa ya kutwa nzima ya kusomba kifusi cha mchanga ili angalau aambulie chochote kitakachosaidia kuendesha maisha yake kwa siku hiyo, akaamua apunguze joto angalau kwa kuogelea katika mto huu. Bahati mbaya sana kwa kijana huyu, hakujua kama kifo kinamwita. Akapiga mbizi na kuzama ndani ya maji ya mto huu. Hakuweza kuibuka tena hadi leo hii, ikiwa ni siku tatu zimepita. Hawa hapa ni baadhi ya marafiki waliokuwa na marehemu siku ya mwisho. Wanaeleza mkasa mzima namna kifo cha mwenzao kilivyotokea.
Tunasomba hapo kifusi siku ya tarehe 4. Huyu marehemu aliomba akaoge pale. Sasa maji yalikuwa ni marefu, sasa alikuwa hafahamu kuogelea. Kwa hiyo akaingia kuogelea pale. Katika kuingia yeye alikuwa anasema anajua kuogelea, lakini maji baadaye akawa amemshinda, ndo akawa amezama.
Kwa hiyo jukumu gani ambalo mmelichukua mpaka sasa hivi?
Ndo tulifanya utaratibu wa kumtafuta, hatimaye Mungu saidia, leo ndo ameibuka, tumempata, tumemuokoa.
Kwa hiyo kuna taratibu gani zinazofuata mpaka sasa hivi?
Hapa sasa hivi tunamsubiri tu baba yake mzazi afike, tukafanye namna ya kumstiri hapa.
Okay.
Yes.
Zawadi Mwakuswaga.
Ehe.
Tumeshuhudia mtu anapoenda na maji tunapomuopoa. Alienda juzi ilikuwa tarehe 4.
Ehe.
Kweli wananchi leo wamefanya kazi ya kumuopoa huyo mtu.
Mazingira yalikuwaje ya ajali hiyo ilipotokea?
Ajali iliyotokea, alikuwa mtu anaogelea kwenye maji, mwisho akawa amezama kwenye maji. Siku kama amekaa siku 3 kwenye maji, siku ya 3 ndo ametoka kwenye maji leo.
Ametoka mwenyewe au?
Hamna, ametoka mwenyewe lakini tumemuokoa
Okay, nani aliohusika katika kumwokoa?
sisi wenyewe.
Hii jambo limetusikitisha wengi, imetuma kwanza sisi kwa sababu kwa jamaa yetu sisi. Kwa bado mpaka saa hizi bado nasikilizia kwamba naona mzazi wake mpaka saa hizi bado hajafika. Tunategemea kwamba akifika tustiri mwili wa jamaa wetu hapa. Kwa hiyo tulikuwa kumsikilizia mpaka saa hizi wamedai kwamba yuko Makongorosi, ndio tulikuwa tunamsikilizia hapa.
Akina mama wa kijiji cha Matundasi alikokuwa anaishi kijana huyu hawakurudi nyuma. Wamekuja hapa kushuhudia namna kijana huyu anavyoopolewa ndani ya mto huu na kusitiriwa.
Ili tukio sisi wenyewe tumesikitikia sana tulipokuwa tunalisikiliza kutoka huko Matunda, maana si huyu ni kijana wetu. Kwa hiyo si tumekuja kushuhudia tuliposikia kama mtoto wetu ameshaonekana ameibuka. Sisi wenyewe tunasikitika sana kwa tatizo kama hili.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Mwakiambiki.
Pole sana.
Asante.
Tukio hili.
Ase wa matunda ase hatukuelewa. Tunasikia kama hivyo hivyo wanavyoeleza waliokuwa hapa.
Huyu hapa ni kiongozi wa dini wa maeneo haya, anatumia fursa hii kutoa neno la Mungu.
Jina naitwa Athmani Suleimani, ni imamu wa kijiji kata ya Matundasi. Mnamo saa 10 kama na nusu hivi nilitoa taarifa kwamba kuna tukio limetokea eneo la Mto Lupa, na wakanitaka baadhi ya wahusika kwamba nije kushiriki baadhi na katika ibada ya kumstiri ndugu yetu kwa dhehebu lake ni Muislamu. Kwa hiyo kwa mujibu wa imani yangu mimi pia nikaona sina budi niende nikatekeleze swala hili kwa kupata rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jinsi nilivyopokea kwa waliotangulia kufika katika eneo la tukio, wamesema kwamba askari wamefika na wakatoa ruksa, lakini pia napenda kufahamisha baadhi ya ndugu waliotuzunguka hapa kwamba tumkumbuke Mwenyezi Mungu kwa sababu mauti yanatosha kabisa kuwa ni mawaidha. Ni tukio la kusikitisha, lakini pia ni mafunzo ambayo mtu anaweza akachukua na akayapatia faida na akajiandaa kwa ajili ya kesho akhera.
Kutoka hapa katika eneo la Lupa Daraja lililopo katika kijiji cha Matundasi na Chunya mjini, ni mimi Rashidi Mkwinda